Msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania anaendelea kuiwakilisha Tanzania lakini pia na mipaka ya East Africa kwa kufanya makubwa kimataifa. Bana, noma sana. Hivi karibuni hapa tuliweza kumuona Diamond Platnumz akiwa pale Kenya kwenye tamasha la Furaha City, lakini hakuweza kuperform na issue ilikuwa ni kubwa sana, ikazua utata. Baadaye Diamond Platnumz ikabidi atoke front na kuja kuzungumza ni kwa sababu gani ya kuperform. Ilikuwa ni kucheleweshwa kwa muda na muda wake kuperform ulivyoisha na hajapanda stejini, jamaa aliona aondoke. Umeona bana, hawezi perform wakati watu wanapiga mwayo. Umeona bana. Sasa Diamond Platnumz kulingana na kile ambacho kilitokea pale Kenya, Willy Paul alikitumia kama nafasi ya kuweza kumsema vibaya Diamond Platnumz kwa sababu pia naye alikuwa ameleta vurugu vurugu nyingi sana kwenye eneo lile, ili mradi asipande msanii Zuchu apande yeye, wakiwa wanabishana kuwa ni muda wake wa kupanda. Sasa baadaye alivyokuja kwenye media akazungumza tofauti na akamgusia Diamond Platnumz kuwa ndiye sababu ambaye alifanya yeye pia asiweze kuwa respected katika show ile, na akazungumzia kuwa matamasha mengi ya Kenya haya respect wasanii wa Kenya. Lakini pia Mungu alisaidia issue ikaisha, na then kwa sasa tunafahamu kuwa hivi karibuni Diamond Platnumz mara baada tu ya kumalizika hichi kitu ameweza kuperform kwenye tamasha la CAF, kwenye tuzo za kugawa wachezaji hapa Afrika, tuzo za kuwapa wachezaji bora Afrika, namna gani vipi, Diamond naye ameweza kushiriki pale. Tunafahamu kitita ambacho amekichukua pale ni kikubwa sana, sio chini ya milioni 700 kwenye show moja ambayo ameenda kuifanya pale, na ndio maana tumeona alienda na timu kubwa, watu wengi kwa ajili ya kuperform namna gani vipi, ni kama milioni 200 hivi imeenda kwa timu yake tu, alafu yeye mwenyewe kabaki na 500 amechill on like that. Diamond kiukweli anaendelea kufanya mziki mzuri na unatuwakilisha Tanzania, na ndio maana hata Wakenya wenyewe wanamkubali kwa kile alichokifanya kule. Watu wamerudi tena na kusema kuwa Willy Paul ana haja yoyote kushindana na Diamond Platnumz.